WK Patanisho. Wangapi wanajua leo ni siku gani? Ben. Bwana asifiwe. Today is the International Women's Day. Bwana asifiwe. Wamama mpo? Wamama mpo? Tupigie wamama makofi, wamefanya kazi nzuri. Na wewe jipigie makofi kwa kukubali kusubiri. Alafu tupigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Amen, amen. Niko na furaha asubuhi ya leo, nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninamshukuru kwa wema wake na fadhili zake. Ubali tumeona akitushindania. Bwana asifiwe. Siweki sisi ni washuhuda ya yale imetokea asubuhi. Tumeona akitushindania. Shetani kama angeulizwa hatungekuwa vile tuko saa hii, lakini Mungu wetu ni mwema kwa maana ako na ushindi na ametuhakikishia ushindi. Bwana asifiwe. Sitachukua muda mrefu. Asubuhi ya leo nataka kualika our guest aje atuletee neno la Bwana. Bwana asifiwe. Ni rafiki yangu na ni rafiki wa kanisa hili, na usiulize ni rafiki wa kanisa hili lini. Wakati amko anakuanga na intercede hii church kama mko hapa, na amekuja mara ingine na ingine kama mko. Bwana asifiwe. Na ana intercede hii church. Bwana asifiwe. Na ni rafiki ya mchungaji wetu. Bwana asifiwe. Ama pastor hawezi kuwa na rafiki lady pastor. Ni rafiki ya mchungaji wetu, wamesoma pamoja na ni rafiki yangu. Kuna vile tunaitananga. Bwana asifiwe. Na ninampenda kwa maana ni mnyenyekevu. Kwa hivyo ninataka tusimame tunapoalika Pastor Susan aje atuletee neno. Bwana asifiwe. Tusimame sisi wote tupige shangwe na vigelegele wakati tunapomkaribisha. Nataka kusikia shangwe na vigelegele tunapokaribisha pastor ili alete neno la Bwana. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Ubari Bwana tumeona ukitenda ni mengi Bwana, imetokea asubuhi, lakini umetushindania na umetupigania Bwana. Mchana wa leo Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, ninaomba ukatumia mtumishi wako jinsi upendavyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nikikataa mipango yote ya shetani, nikikataa confusion yote ya ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea upako wako utokao juu mbinguni kashuke juu ya maisha yake anapotuhudumia Bwana. Hudumia maisha yetu, hudumia kila mmoja wetu, tusaidie kupungua ili ukaongezeke ndani yetu Bwana. Roho wako Mtakatifu akapata nafasi ndani ya maisha yetu, na ukitenda hivyo sifa na shukrani zako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Na hajakuja peke yake, kwa hivyo atatutanguliza wageni wake. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Asante. Tupigie Pastor Joyce makofi tunapochukua viti vyetu. Asante sana. Kabla nilete ujumbe, nataka kujitambulisha mimi ni nani na wale ambao nimekuja na wao. So ninaomba tu wataweza kusimama mahali wapo watusalimie. Ni one of my daughters. They are my daughters. Na tunafanya kazi ya Mungu pamoja. So naomba tu msimame, nitawapatia tu kipasa sauti msalimie watu wa Mungu.
Asante ma'am. Bwana asifiwe. Wacha niwaangalie tu nikiwa hapa. I hope hakuna mtu hanioni. Mimi nakuwa mrefu sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Agnes Waboi. Huyu ni mama yangu, amenilea kiroho kwa mambo hata ya kawaida, mambo mengi sana siwezi kuelezea, na ndio maana nilimwambia ya kwamba tutakuja na yeye.
Napenda huduma yake sana, amenikuza sana, na ninashukuru pia kwa kuja mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza, na Bwana awabariki tukiendelea pamoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sistangu mkubwa amesema mengi. Kwa majina naitwa Joy, nimeokoka na nampenda Yesu. Mbarikiwe.
Tuwapigie, tuongezee tu makofi. Asante. Sasa nami naitwa Pastor Susan Ngumi. Akijitambulisha anasemanga sema hii. Anasemanga hivyo, sema hii. Kwa hivyo ukikumbuka hii hutasahau na yeye. Na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa hivyo ninaenda kuhubiri nikiwa nimeokoka na nikiwa nampenda Yesu. Mimi ni rafiki wa hii church. Nimekuja mara kadhaa kama hamuko, na tumelilia Mungu sana kwa sababu ya hii kanisa, na ninaona Mungu mahali anawapeleka ni mbali. Mchungaji ni rafiki yangu sana, tulisoma naye, tulikuwa tunakaa pamoja. Na mchungaji hananga mambo mingi. Kama kuna wale wangeandikwa noisemakers, yeye angepatikana kwa noisemakers. Na ni wa baraka sana. Tukaenda pamoja na tukagraduate pamoja, na ninashukuru mchungaji sana kwa kazi kubwa unafanya hapa. Bwana atakuzidishia neema pamoja na Joyce. So pastor ndiye alikuwa rafiki wa kwanza, na tulipoendelea sasa akaniintroduce kwa Pastor Joyce. Sasa tumekuwa marafiki, tumekuwa kwa kikundi kinaitwa Favored Girls, na tumejuana zaidi zaidi ya vile tulifikiria, na sisi ni marafiki. So mimi ni marafiki wa wachungaji wenu. Sasa mtu akiwa rafiki wa mchungaji, si anakuwa tu rafiki yako? Si sasa we ni rafiki yangu. Na nimesema ninaitwa aje kwa sababu mimi ni rafiki yako? Nasikia? Hii ndio inakumbukika. Lakini sasa mume ndio Ngumi, mimi ni Susan. Amen. So wakati ambapo tuliongea na Pastor Joyce na akaniomba nije kwa sababu ya siku ya WWK tukapate kushiriki pamoja neno la Mungu. Niliomba Mungu na Mungu amenipatia neno. Amenipatia neno la patanisho KAG. Na hii safari imekuwa na vikwazo mingi, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu mahali kuna vita kuna ushindi. Na shetani akipigana ujue ni vizuri, you are on the right track. Wakati ambapo we ni Mkristo na huna vita, kuna question mark. Lakini wakati uko na vita, kila siku ni vita, unajua niko the right track, niko na Mungu. Maana ufalme ni mbili, lazima hii pigane na hii ingine, na yetu ndio inashinda. Amen. So leo wakati ambapo Pastor Joyce aliniambia ama aliniomba, na ninashukuru sana mchungaji kwa kukubali as the senior pastor. Thank you so much for allowing Joyce atumiwe na Mungu alete mimi hapa. God bless you so much. So ninaomba sitakaa sana. Kwa hivyo unitie moyo kwa kusema amen. Na jambo lingine nataka unitie moyo nalo ni kunipea smile. Kusimama hapa si rahisi. Yule alikuwa anatuongoza hapa kwanza kabla kinanda imbe, I was just interceding for her. It is not easy. Na akajitia moyo. Nilikuwa na dada ubarikiwe. Hata akisema tufanye hivi kama ufanyi bado yeye anafanya. Yeah, we should encourage ourselves in the Lord. So ninaomba utanitia moyo, unipe smile na unipatie, ufungue kinywa chako useme amen. Leo nimekuja tushiriki kwa ufupi kwa sababu tulipoenda wamama katika dini yetu kubwa, Mama District ambaye anaitwa Reverend Helen alitupatia the theme of the year. Na akatuambia the theme of the year, it is the woman of a purpose. Mama ambaye ni wa kusudi, mama ambaye anajua ni nini anafanya. Na akatuambia tukimbie na hiyo theme. Na sasa kule kwetu mimi ninahudumu na kanisa la KAG mahali kunaitwa Jetview Utawala. Kule kwetu Mungu ametupatia dhimu yetu nasi kama wamama, na dhimu yetu inasema hivi: a woman helped and strengthened by God. Hiyo ndio dhimu yetu. Maana tulikuja kugundua Ndiposa tutimize hili kusudi, lazima tusaidiwe na Mungu na lazima tuwe na nguvu. Hallelujah. So nitatoka katika ile kichwa cha in our district, alafu sasa nitaendelea na kichwa changu nimekiweka I am living for an assignment. I am living for an assignment. Ninaishi kwa sababu ya assignment. Sijui assignment ni nini kwa Kiswahili, but I believe tunaelewa. So ninaishi, I am living for an assignment. Na ninataka tusome katikati ya binti wangu ambayo nimekuja na wao. Huyu anaitwa Joy, ni media lady. Na huyu mwingine anaitwa Agnes, ni msomi wa Biblia. So naomba unisomee test mahali ambapo tutakaa sana ni the book of Esther chapter 4 and verse 14. Esther chapter 4 and verse 14. So ninaomba utusomee hilo andiko.
Tuamini na tusome. Tasoma kwa Kiswahili. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Haya, tusomee Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 verse 5.
Yeremia, nasikia watu bado wanafungua. Ni vizuri tupatane, tuko patanisho. Kwa hivyo tupatane hadi kwa kusoma Bible. Amen. Jeremiah chapter 5. Na kama umekaa na rafiki na unaweza kumfungulia haraka, unaweza msaidia tu. Kwa kanisa hakuna hukumu. Haleluya. Bado tunafungua. Acha niendelee tu, tutafika tu. Yeremia 5, 1 mstari wa 5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen.
Asante Baba, ni asante kwa hilo neno. Tunaomba tunapolipokea na ninapolinena, Roho Mtakatifu, leta ufunuo unaofaa, nipe usemi unaofaa, na ninaomba upatie hawa watu wa Mungu kuelewa neno lako. Ninakamata mateka kila roho huwa inajiinua wakati wa neno, na ninaiweka chini ya mamlaka ya Yesu katika jina la Yesu. Asante Yesu, tumekupatia nafasi yako, uhudumie watu wako. Pokea sifa na utukufu, Roho wa Bwana, unapotupe kuelewa neno lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. So nimesema kichwa cha ujumbe ni I am living for an assignment. Na ninataka kuanzia na Yeremia 1 mstari wa 5 ambayo imesema, before I formed you in the womb, I knew you. Nimekuja kuambia mtu wa patanisho, before Mungu akuweke kwa tumbo la mama yako alikujua. Before you were born, I set you apart. Kabla hujazaliwa, Mungu alikutenga. Kwa hivyo hii andiko inatupe kuelewa hivi ya kwamba ulipozaliwa kuna lengo na kuna kusudi. Hata kabla udike kwa tumbo ya mama yako, Mungu aliweka. Ukisoma in the book of Psalms, I think it is Psalm, I think it is 137. I'll still remember. The Bible, maandiko mahali inasema ya kwamba kabla sijakusanya siku zako, hata kabla Mungu akuunde akuweke kwa tumbo la mama yako, anasema I ordained your days. Imagine that is what God is saying.
Before you are created in your mother's womb, God had ordained you. Na usi mtu ni Mungu. Mungu alikuchagua na akakuweka kando kwa sababu he has an assignment yako ufanye. So nimekuja kukwambia mtu wa patanisho ya kwamba haukukuja duniani kimakosa. Either iwe mama alikuwa anataka kutoa hiyo mimba ama alikunywa turugi, kwa sababu hapo mbele watu walikuwa wanaambiwa kunywa turugi itoke kama hutaki mtoto. Lakini as long ulizaliwa kwa sababu God had an assignment. Mungu alikuwa na kusudi lako kuzaliwa. Kwa hivyo hauishi hivyo tu, hauko duniani kimakosa. Uko duniani kwa sababu kuna kazi Mungu alitaka ufanye. Mahali tumesoma in the book of Esther chapter 4 and verse 14 ni wakati ambapo I think tunajua historia. Ndio nimesema tutasoma mstari kidogo tu kwa sababu hii historia tunaelewa. Wakati Esther King, kuna mfalme alikuwa anaitwa King Xerxes. Na alikuwa na mwanamke. Thank God because today is WWK Day. So nikiguzaguza wa mama mtanielewa. So kuna mama alikuwa anaitwa Vashti. And this lady ndiye alikuwa mke wa mfalme King Xerxes. Na huyu mama akaitwa na mfalme akaweze kuonyesha urembo wake. Na wakati ambapo aliitwa, Biblia inasema ya kwamba akakosa kutii mfalme. Na hilo jambo likaghadhabisha mfalme. Na wakati ambapo alikasirika, Biblia inasema mfalme akasema atafutiwe wasichana wengine. Na wakati ambapo anatafutiwa, kukakuja msichana mmoja anaitwa Esther. Na huyo msichana akapata kibali machoni mwa mfalme. Na wakati alipata kibali akawa sasa ndiye the queen. So akaingia katika ikulu. Wakati aliingia ikulu, Biblia inasema Mordekai ambaye alikuwa amemlea, ambaye alikuwa ni wa ukoo wao, amekaa pale kwa lango. Na huyu Mordekai hangeingia ndani. Na siku maandiko inasema Mordekai akatambua kuna mtu alikuwa anaitwa Haman ambaye ndiye alikuwa the second command from the king. Haman akakuwa anasikia vibaya wakati anapita pale kwa lango kubwa, lakini akipita Mordekai hasimami, hampigii salute. Na Haman akakasirika na akaunda njama ya kumaliza all the Jews, Wayahudi wote. Na maandiko inasema wakati ambapo kunapangwa hiyo njama, Haman amepeana pesa vile watu watauliwa wote, na Mordekai akajua hiyo njama. Hallelujah. Na jambo moja ninashukuru Mordekai sana because alijua ninakaa hapa for an assignment. Siyoko hapa tu. Unajua sijawekwa hapa tu, sikai kwa geti tu. Ninakaa for an assignment. Niko hapa for an assignment. Niko hapa, kuna kitu ninafaa nifanye. Ninaamini tukimalizia kuna mtu atajua kwa nini niko Patanisho KAG kwa jina la Yesu. So Mordekai akagundua hiyo njama, akapata kujua hiyo njama. Na kuna jambo lingine Mordekai alikuwa amefanya. Kuna watu wawili walitaka waliunda njama ya kuua mfalme. Na maandiko inasema Mordekai akajua, lakini mfalme hakuwa amejua. Bwana asifiwe. Ni hiyo historia mnaelewa? Ukiona mwenzako kama ameenda, unajua shetani hupigana na neno. Ukiona kama mawazo imeenda mbali, gonga gonga yeye. We are sisters and brothers keeper. So maandiko inasema wakati Mordekai amejua ile siri ambayo ile njama ambayo Haman ameamua kufanya, maandiko inasema hivi, akalalua manguo, akavaa magunia, na akiwa pale akawa analia, analia. Na maandiko inasema hii habari ikafikia Esther akiwa ndani ya ikulu. Akatuma jamaa akamwambia, nenda umuulize hasa ni nini inamsumbua.
Jibu. Mara ya kwanza alimtumania mavazi. Endeni mumwambie atoe hizo manguo na avae hizi. Zilipotumanwa Mordekai akakataa, zikarudi. Esther akatumana mara ya pili. Akatuma wale watu akawaambia, nenda mumuulize ni nini hasa inamsumbua. Wakaenda. Walipofika, maandiko inasema Mordekai akamwambia, shika hii barua, nenda umuonyeshe, kwa sababu wana wa Yahudi tuko pabaya, tunaenda kuuliwa. Na Mordekai akaambia Esther, umwambie akinyamaza wakati kama huu, haleluya, akinyamaza wakati kama huu, msaada utatoka kwingine mbinguni. Na hata wewe ujue Esther, ukinyamaza wewe hutakuwa umeokoka, because you are also a Jew. Na akaendelea akamwambia mstari ambao tumesoma, who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this. Nani anajua kwa nini uko katika ufalme a time like this? In other words, Mordecai was reminding Esther. Alikuwa anakumbusha Esther, you are not there kujifurahisha tu. Haukuwa pale tu kuwe queen peke yake. Ni njia ya Mungu ilitengenezwa ukuwe pale for an assignment. You are there to save the nation of Israel. Uko pale uokoe wana wa Israeli, na ukinyamaza msaada utatoka mbinguni na wewe hutaokoka. So wakati ambapo Mordekai anapeana huu ujumbe, ni kama ulipofikia Esther, ni kama ni makaa ilimchoma. Hey, hallelujah. Ninapenda hii. I like this woman of God. Na ninaomba wamama wa patanisho, the Lord will release his revival. Like the way Esther was revived through Mordecai's words. Akajua, yes, I'm not just here. I'm here for an assignment. Na maandiko inasema Esther akasikia, akatumana ujumbe. Hallelujah. Sometimes wakati nafikiria Esther, nasikianga kujielewa zaidi mama. Wamama mpo. Imagine sisi ndio tuko na wimbo. Sisi ndio tunaleta uhai. Na hatusemi tudharau wazee, lakini sisi ndio tuko na uwezo wa kubeba. Mtu ambaye anabeba uhai ndani yake is a great person. Is a powerful being. Hallelujah. Sisi ndio tunazaa. Ninataka kuamini kabla tutoke hapa, hii kanisa tutahama huku because it is too small for us. Kwa sababu tutachemka kama Esther. Esther akatumana ujumbe, akaambia hao watu walikuwa anatuma, akawaambia enda uambie Mordekai kule Susa ani just combine people, wacha upate watu na mimi hapa na wajakazi wangu tutafunga siku 3. Hallelujah. Tutafunga siku ngapi? 3. Let me tell you, church, Esther, hii assignment, it was not easy. Unajua ni kwa nini? Kulingana na sheria ilikuwa hivi. Kama siku 30 zimepita, huwezi enda kwa ufalme tena until that days are over. That was the law. Na sasa hazikuwa, walikuwa tu wametoka mfalme kama ameitana. Na sasa Esther anasema, na sheria ilikuwa hivi, kama utarudi before the days zifike, sheria ilikuwa tu ni uuliwe. So Esther alikuwa anajua this is not easy. If I go back to the king, sasa mimi ninakufa. Lakini maandiko inasema Esther akamwambia, let's read in that 2 Esther chapter 4 verse 16. So nataka uandike point number 1 tunaposomewa. Point number 1, assignment require courage. Assignment requires courage. Assignment ile Mungu amekupea inahitaji courage. So tusomee hiyo mstari wa 16.
Esther 4:16 inasema hivi: Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Hallelujah. Nami nikiangamia nifanye nini? Niangamie. Esther alikuwa anajua nikirudi kwa mfalme kabla anyooshe hiyo fimbo ninguze, na siku hazijafika ni kukufa, lakini akasema I will go. That is courage. Hallelujah. Let me tell you church, wewe mama na wewe mzee na wewe kijana, nimesema wakati ulizaliwa, ulizaliwa for an assignment. Mahali umezaliwa, ulizaliwa with an assignment. Mahali umeolewa, umeolewa for an assignment. Mahali unafanya kazi, unafanya kazi for an assignment. Hapa kanisani Patanisho, Mungu alikuleta for an assignment. Wewe si mtu wa kawaida. Na let me tell you, kuna mzee mmoja, kuna ndugu mmoja akatambua in their family, mimi nilizaliwa hapa for an assignment. Na huyo ndugu akasema, tumelelewa kwa umasikini, tumegrow kwa umasikini, tunaishi kwa umasikini. Lakini huyu ndugu akaambia Mungu, I believe na nimejua assignment yangu kwa hii familia ni kumaliza umasikini. Na huyu ndugu akaomba, akalilia Mungu. Let me tell you, huyu ndugu Mungu akambariki, akambariki na pesa. Do you know why? Kwa sababu alitambua I am here for an assignment. Na let me tell you church, your assignment carry your blessing. Your assignment carry your health. Your assignment carry your deliverance. Your assignment carry everything. Inabeba kila kitu. Huyu ndugu akajua assignment yangu kwa hii familia yetu ni kuondoa umaskini. Na Mungu akafanya jambo, akabariki huyu ndugu. Alienda kwao, akanunua shamba kubwa, akajengea ndugu wao watatu nyumba za mawe. Alimaliza assignment yake? Hakumaliza, kwa sababu alijielewa. I am not here in this family, siko hapa kwa hii familia nikae tu. Haleluya. Sitazaa watoto tu nizae, niko na assignment kama mama, niwaombee, niwafundishe neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema from my womb shall come kings. Kutoka kwa tumbo zetu wa mama kutatoka nani? Wafalme. Mama, inajalisha ujue niko na assignment kwa hawa watoto wangu na hawata perish. So assignment requires courage. Esther akarisk. Esther had to risk her life to approach the king. Na anasema, if I perish, I perish. Nani yako hapa atasema nimegundua assignment yangu na sasa God, I pray for that courage. Hallelujah. I pray for the courage. Ninaomba huo ujasiri ulikuwa na Esther, because courage is non-negotiable requirement for fulfilling destiny. Courage is non-negotiable requirement for fulfilling destiny. Courage is non-negotiable requirement for fulfilling destiny. Nataka tunapoendelea ujifikirie, mimi kwa nini Mungu aliniokoa? Kwa nini mimi ninaishi? Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu anakuanga amefungwa mikono. Because neno la Mungu linasema Mungu ni mtumwa wa neno lake. Hawezi akaenda zaidi ya neno lake. Na kama hujajielewa kwa nini unaishi, it is very hard Mungu kuachilia kile aliamua ni chako. Kama hujajielewa, hebu uliza mwenzako kama anaelewa.
Anakwambia anaelewa ama haelewi. That is why God anaambia Joshua. When you read Joshua chapter 1 verse 9, God anaambia Joshua, amempatia assignment ya kupeleka wana wa Israeli. After Moses alipokufa, Mungu anapatia Joshua hiyo mandate. Anamwambia ongoza wana wa Israeli. And this is what God is telling Joshua. And Joshua was a very powerful man. And what is that what God was telling Joshua? This is God, not me. That is what the Bible says. Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and courageous. Hallelujah. Be tunafundisha na nyinyi. Be strong and courageous. Kwa nini Mungu anaambia huyu mtu wa Mungu be strong and courageous? Alafu anamwambia do not be afraid, for the Lord your God is with you wherever you go. Ndio nimesema assignment yako ukijua ni gani, na ukuwe strong and courageous because God is together with you. Hallelujah. Sema nitakuwa na nguvu kwa sababu Mungu yu pamoja nami. Hallelujah. Patanisho KAG, wacheni niwaambie. Ukisoma Psalms 45 verse 1 inasema ulimi ni kalamu. Ulimi ni kalamu. Amen. Ukitaka kuandika vitu, wewe mhubiri akisema sema, andika. Katika ulimwengu wa roho uoni kuna mambo inatendeka makubwa na ya ajabu. So tumekubaliana, number 1, you must be strong and courageous. Hallelujah. Now point number 2, God position you for an assignment. Andika me. God positions me for an assignment. Mungu ananiweka kwa sababu ya assignment. God positions me for an assignment, kwa kusudi. Hallelujah. So nitasoma hii nimeandika, God strategically places you where your assignment can be fulfilled. God strategically places you where your assignment can be fulfilled. Mungu anakuweka ye mwenyewe mahali ambapo anajua ile kusudi alitaka ufanye litakuwa, yani litatimizika pale. Inaweza kuwa ni family, inaweza kuwa ni church kama hapa, inaweza kuwa ni workplace, inaweza kuwa ni leadership ama relationship. Because Esther was positioned in the place for destiny, not by chance. Esther was positioned in the place for destiny. Na swali nataka ujiulize ni hii. Kwa nini niko Patanisho KAG? Why God has placed me here? There are so many churches huku, si ni ukweli? Lakini Mungu amekuleta Patanisho KAG. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tumesema He God strategically places you where your assignment can be fulfilled. Your assignment will be fulfilled here. Yule anacheza kinanda, his assignment will be fulfilled here. Kwa sababu Mungu alikuleta for this assignment. Bwana asifiwe ndugu. Wanaitwa wafungi siku hizi. Na wafungi Bwana awapatie neema kwa sababu hawatulii church moja, lakini si huyu wetu, si ndio? Naamini huyu wetu haendi, atakaa until he fulfill his assignment. Kwa sababu Mungu alikuleta hapa ndugu, unaona venye ulikuwa unaimba na umeweka, yaani amejiudia stand yake mwenyewe from the pocket na ametuimbisha. That is your assignment in Patanisho KAG. Hallelujah. Kuna huyu dada ametuimbisha. God alikuleta hapa uimbe. Na mwingine ako pale na anajua kuimba na hakuji. Lakini kutoka leo atakuja. Amen. Kuna mwingine aliletwa hapa aanzishe kwaya. Ako na mwito wa kwaya.
Lakini ametulia tu. Nimesema your assignment is fulfilled in the place God has placed you. Hallelujah. Mwito wako unatimilika unapofanya kile Mungu alitaka ufanye mahali alikupeleka. Amen. Kuna mwingine kazi yake, assignment yake kwa hii church ni kuserve wachungaji na maji. Hallelujah. Lakini anagoja tu, anasikia tu uoga. Tumesema from today hatuogopi. Because tumejua assignment, lazima tuwe na courage. Lazima tuwe brave. Hallelujah. Mimi huwa ninaambia wamama hivi, kwa kazi ya Mungu hakunanga kiberebere. Najua watu wanaambianga kile kimama kinapendanga kujipeleka mbele, kiberebere mingi, lakini kwa kazi ya Mungu hakuna kiberebere. As long inakuwa kiberebere kama ni kuharibu, lakini kama ni kutengeneza iko tu sawa. So kama we una serve maji, tafuta zile viatu za juu. Hallelujah. Let me tell you church, kuna baraka unapofanya assignment yako. Na let me tell you something nimegundua. Mimi tuko kwa huduma kwa miaka kadhaa, sio mingi, lakini nimejua yule mama ama lady anaserve kwa madhabahu, kuna utukufu Mungu huachilia juu ya huyo, na kuna mavazi anaachilianga si ya kawaida, because anapita tu watu wakimwangalia, so lazima tu anasile tu, na anaposile hivyo utukufu unaonekana kwa Mungu. Yaani huyu haserve in the bank, ana serve in the church, in the altar. Na mpangilio. Kazi ya Mungu ni ya mpangilio. Tunabeba na tray kama watu wametunzwa vizuri, wamefundishwa vizuri, kwa sababu ni kazi ya nani? Wewe. Si zote tunaendaga bank. Unahitaji kuambiwa mtu ambaye anafanya kazi bank. Ni nini nafanyanga ujue? Mavazi, si ni ukweli? Those people kuna mavazi. Yaani ukiingia tu unajua this lady, this man anafanya kwa bank. Si ni ukweli? Alafu sijui kama ushaiona hawatembeangi ovyo ovyo. Wanatembeanga na mtaratara, si ni kweli? Kwa sababu wamekuwa trained. This is a serious job. You are serving the humanity, si ni ukweli? So hata kazi ya Mungu, assignment, imagine that is the assignment in the bank. Na hata manager anaangalia, anaona this girl is doing it excellent. So nitamuongeza mshahara. That is what God does. Akiona unafanya vizuri, mshahara anaongeza. Akiona unatia bidii, anaongeza. Hallelujah. So we need courage. So kama wewe una serve hii maji, nataka kutoka leo ujivalie confidence. Kunaitangwa aje? Yeah? Ujivalie ujasiri. Si ni ukweli? Nitawapatia ushuhuda tukiendelea hapo mbele kidogo. Number 3, assignment requires spiritual preparation. Assignment requires spiritual preparation. Na hii tutaiona tu hapo. Ninaegemea tu hapo kwa Esther. Esther called the Jews to fast before she approached the king. So kwa assignment ile Mungu amekupea, you need to pray for yourself. Pray, hallelujah. Kama we assignment yako ni kuimba, usianze kutafuta nyimbo Sunday asubuhi. Spiritual preparation. Hallelujah. Kama nyinyi ni waimbaji, you look for a day for practice. You practice and you pray together. Spiritual preparation. Hallelujah. Otherwise, ikikosa hiyo, utakuja ushike hii mic. Watu wasikie kama unawapigia makelele. Utaona watu wanafanya hivi. Ukiimba. Wamefunga masikio. Kwa sababu wanasikia kama ni kelele. Hallelujah. So you need to pray. Spiritual preparation ni ufanye nini? Uombe. Pray for the people.
Ombea watu. Amen. Ombea ile kazi unafanya. Ambia Mungu, ninapofanya hii kazi, kama ni treasurer, ninapohesabu hii pesa leo kwa sadaka. Treasurer hoe uko. Treasurer, unapoombea, unapohesabu hii pesa, ambia Mungu, as long umeniweka hii kuwa ni assignment yangu, lazima ifike 30,000 per month ama 50 per month, because it is your assignment. Pray for yourself. Point number 4, assignment attracts opposition. Assignment attracts opposition. Ndugu, usiniombee sahi. Hallelujah. Assignment attracts opposition. When God gives you an assignment, opposition comes. Hallelujah. Wakati utajipata uko na pingamizi, hata mahali umeoleka, hata mahali umezaliwa, hata mahali kazini, unapojikuta uko na pingamizi, ujue ya kwamba you are on the right track in your assignment. So Esther faced Haman. Ukisoma Esther chapter 7, hatutasoma, lakini Esther akaface Haman. Na tukiendelea kusoma utaona aliweza ile garo alikuwa ameweka Mordekai auliwe, yeye ndiye alikufia pale. So opposition is often a confirmation that you are in the right path. Unapopatana na pingamizi ujue uko sawa, uko the right track. Amen. Unapopata kila wakati ni vita. Hapa si kwa kusema nitaacha. Nimeona watu wakisema aki, si nimesemwa aki, si nimesemwa. Kwani kanisa ni moja tu, alafu anaenda. Hallelujah. Tunapopatana na pingamizi tunajua we are on the right track. Nataka nimalizie kwa sababu naona muda wangu ndio huo. Nimebakisha tu dakika 15 kulingana na masaa. So nataka tusome number 5 ya mwisho. God rewards obedience to assignment. God rewards obedience to assignment. God rewards obedience to assignment. Sasa nataka tusome hii ingine ambayo imebakia, the result of living for your assignment. Result for fulfilling your assignment. Kuna matokeo baada ya kujua na kujielewa ni kwa nini ninaishi, ni kwa nini niko, ni kwa nini niko hapa. Kuna result. Wakati tuna serve God, kuna results. Number 1, God will fight your battles. Sema amen. God will fight your battles. Mungu atapigana vita vyako. Esther did not fight Haman. Esther did not fight Haman. Esther did not fight Haman herself. God turned the situation. So wakati uko kwa assignment yako, vita vyako Mungu atakupigania. Sema amen. Esther chapter 7 verse 10. Hiyo tusomee kwa haraka dada yetu. Esther chapter 7 verse 10. Esther chapter 7 verse 10.
Inasema hivi: basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Amen. So Haman died on the same gallows he prepared for Mordecai. In other words, Mungu akapigana vita vyao. Wakati uko kwa assignment yako, nataka utulie. Zile vita zote unapatana nazo, tulia, Mungu atazipigana. Hallelujah. Kuna mama mmoja alikuwa assignment yake ilikuwa ni kufundisha Sunday school. Na alikuwa anajua hivyo. Na walikuwa wamekubaliana na mchungaji, yeye assignment yake ni kufundisha watoto. Lakini kulikuwa na changamoto. Mume wa huyu mama alikuwa analewa kila wakati. So asubuhi mama anaitwa akaokote mume wake kwa mitaro akiwa amejifanyia vibaya kabisa.
So huyu mama alienda akaambia mchungaji, sitaki kuachilia assignment yangu. Mchungaji, nataka unipe ruhusa. Tunafanyanga Sunday school saa 3. Nataka unipe ruhusa niwe ninakuja saa 4. Kwa sababu lazima niokote mume wangu kwa barabara, nimuoshe na nimpikie. Mchungaji akasema ni sawa. Kwa sababu aliona huyu mama ameelewa kazi yake. Huyu mama akaendelea hivyo. Anatoka nyumbani, anakuja, anaita watoto anawafundisha. Hakuna siku hata moja watoto walikosa kusoma Sunday school. Na huyo mama akaendelea, kwa sababu anajua nini assignment yangu. Akaendelea, akaendelea, akaendelea. Hallelujah. Nimesema God will fight your battles. Mungu alipigania huyu mama hizi battles za mume. Siku moja huyu mzee alikuja tu hivyo akiwa amelewa, akakuja mpaka kanisani, akasema mimi nataka kuokoka. Huyo mume wangu hajawahi niachilia, kwa hivyo nimeona ameokoka, nataka huo wokovu. Huyo mzee aliokoka. Pigia Yesu makofi. God will fight your battles. Hata zile vita za nyumbani, vita za ndoa, vita za watoto, vita za kazi, Mungu atakupigania. And let me tell you, sasa wako na church. Huyo mume ni reverend. They have a church. Kwa sababu mama alijua niko hapa for an assignment. Wamama, nataka kusikia imani kubwa from you. Hallelujah. Hata kama huyu ni mlevi, nitapambana na yeye mpaka abadilike katika jina la Yesu. Hallelujah. Number 2, God will elevate you. Mungu atakuinua. God will elevate you. Si tulikubaliana, unaniambia amen na unanipatia smile. I am just finishing. God will elevate you. Mungu atakuinua. So Mordecai moved from the gate to becoming second in command. I like that. From the gate to the second command. Mungu saidia watu wapatanishi waelewe the assignment. Kwa sababu Mungu atafanya nini? Atakuinua. Esther chapter 8 verse 2. The Bible says, let me read because of the time. The king took off his signet ring, which he had reclaimed from Haman, and presented to Mordecai. And Esther appointed him over Haman's estate. Hallelujah. Let me tell you, church. Usi concentrate sana na maadui. Usi concentrate sana na watu wale wanakupinga. Concentrate sana na your assignment. Imagine, nakumbuka Haman anaitwa na mfalme King Xerxes. Anaulizwa yule mtu ambaye kwa sababu alikuja akagundua kumbe kuna njama Mordekai alifanya, na akauliza ni nini alifanywa? Watu wakasema hakuna. Na hilo jambo likasumbua mfalme. Akasema ninataka niitiwe Haman. Akaitwa. Akauliza Haman, ungependa yule mtu ambaye mfalme ameheshimu sana afanywe nini? Na ni adui yako, anaulizwa. Anafikiria ndani yake ni yeye. So akaanza kusema avalishwe mavazi ya kiufalme, avalishwe pete ya mfalme, alafu awekwe juu ya farasi, aende akisema huyo ndiye nini? Amependeza mfalme. Naye Haman anasema, ai, nani mwingine? Kiburi. Nani mwingine isipokuwa ni mimi? Anajisemea hivi. Sasa anaweka hiyo madoido yote kwa sababu anafikiria ni yeye. Akaambiwa bila kupunguza, ufanye Mordekai hivyo. Hallelujah. Ndio ninasema hivi na ndio nina encourage patanisho KAG. Watu wale hutupinga wanajuanga we have a great God. That's what they know. Mimi hiyo sina shaka, wanajua we have a powerful God. Na kile kitu wanafanyanga watuvunje moyo tuachilie Mungu. Lakini this time labda tuachilie kwa sababu wataulizwa wafanywe nini? Hiyo midomo ambayo inasemanga utaisha kesho ndiyo midomo Mungu atakayetumia aseme na kweli Reverend Evans Mimi ninaona next time hatutakuwa hapa. Tutakuwa kwa plot yetu, tutakuwa tumejenga, kwa sababu Mungu ameona venye mmekuwa faithful hata mkiwa hapa. Amen. Kuna wakati kwetu tulichekelewa Githongori. Kanisa yetu ilikuwa imeinama. Hata hii ni mzuri kwa sababu ni hema na hii hema haijainama. Kanisa yetu ilikuwa imeinama hapa juu, hata sio kando. Me I don't know hata ilifanyika hivyo aje. Huku kwa roof imeinama, iko karibu kutufikia ituangukie. Na hatuna uwezo wa kubadilisha. Na watu wakawa wanasema, aki church siko na maskini yake. Sasa watu aki ni maskini. Hakuna hata mtu mmoja anaona hii jengo itakuja kuangukia watu. Na unajua nini? Hiyo maneno ikisemwa, sijui ni Mungu anatakaga kabisa, lazima ikufikie. Lazima usikie vizuri. Hata saa zingine unasema nafunga midomo, hawataniambia nafunga, lakini bado unasikia. Ndio uwe na that nini, si hata kama Penina hangekuwa, hana hangekuwa provoked kuomba. So wakaongea, tukajipe nguvu. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe umejipatia nguvu mpaka saa hii. So siku ile tulianza kujenga, kwa sababu tulianza na roof. Tukaweka chuma. Wakapita wakasema, hii hawa ni nini sasa wanataka kufanya? Juu tulikuwa tunajengelelea juu ya ile. Wakauliza, hawa watu ni nini wanataka kufanya sasa? Na huyo mama alikuwa anauliza mshirika mmoja wetu. Akamuuliza, ni nini mnataka kufanya sasa? Akaambiwa na huyo mama, tunataka kujenga church ya nini? Ya ndio tunaweka chuma. He, akamwambia, si mumejiwekelea mzigo? Hamuwezi. Mungekaa tu kwa hiyo mabati yenu, mfanye tu renovation huku juu. Lakini mzigo mumejiwekelea hamtaweza. Aki tulidhihakiwa. Hapo Utawala tulidhihakiwa. Ushawahi dhihakiwa mpaka ukitoka unasikia kuinama. Hakuna ile jina hujaitwa. Ule mchungaji wa shirika maskini alikuwa anaitwa hivyo. Na mchungaji wetu amekula na vanga high waist. Lakini hata na hiyo high waist anaonekana ni mchungaji wa maskini. Lakini let me tell you, Mungu akarudi akakuja kwa njia zake. Si tumeweka hiyo. Mungu tena huyo mama bado akakuja akauliza, haya na mumemaliza tukiongea tu. Si unasikia wanajuanga? They always know when you are making progress. Nataka kama umeanza kujenga nyumba, enda unaweka tu mawe ingine moja. Bado kuwe na progress. Juu wanarudi wanasema haya, na watamaliza tu tukiongea. Huyo mama akasema hivyo. Akarudi akauliza huyo mama tulipomaliza mabati, haya, na mumemaliza mabati, sasa huku kando mnataka kuweka nini? Huyo mama akamwambia, mchungaji alisema tunaweka mawe. Hey, alipiga duru. Hey, hey, mchungaji naye kwani kichwa yake si mzuri? Mawe iwekwe na nyinyi. Nyinyi sasa kama we mmoja. Alikuwa anaulizwa hivyo. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ni vizuri kutovunjika moyo. Nataka kukuencourage mtu wa KAG Patanisho. Si mtu anainuanga, ni Mungu huinua. Ni Mungu hutoa masikini wanakulania na wafalme. Ni Mungu anafanya ile nyumba haijawahi ingia gari iingie gari. Ni Mungu anafanyanga watoto wanasoma, digrii zinaingia kwa hiyo familia. So tukajenga, tukaweka mawe. Hallelujah. Na tukiendelea kumalizia akasema, haja, sasa hata nitawasupport. Hii ilikuwa serious. Hakutusupport, lakini mume wake alisukumwa na Mungu akatafuta mchungaji. Wakati uko na assignment nimesema God will elevate you. Akatafuta mchungaji akasema, siwezi kubali hii kanisa iishe kama hakuna matoleo yangu. Hapa pamebaki ni mimi. Hallelujah. Kama tungesikia sauti tungeendelea. Nataka unyamazishe hizo sauti. Na hata ukisisikia usisifuatilie. Yaani usisikie hizo sauti.
Amua nitaendelea. Sasa wanasemanga kanisa letu. Wanasemanga hii ni kanisa letu la kijiji. Hii ni kanisa letu. Na lilikuwa mbaya. So God elevates you. Number 3, God will frustrate your enemies. Aya, wacha tu niseme God will frustrate your enemies. Nataka kutoa ushuhuda wa mama mmoja. Huyo mama alikuja kwa kanisa letu. Akasema yeye atakuwa analetea mchungaji soda. Assignment yake alisema, Mungu aliniambia niwe nakuja naweka soda ya half liter. By then hiyo soda ilikuwa inatoka 30 bob. Nataka kuonyesha assignment vyenye hufanya. God ana frustrate enemies. Wale wanapinga wewe, wanapinga familia yako, wanapinga kazi yako, wanapinga watoto wako. Mungu anawafrustrate. Kufrustrate sijui ni nini kwa Kiswahili, lakini sisi ni wasomi, si tunaelewa. Akasema, thank you. This girl is giving me a good smile. Sasa akasema atakuwa analete soda ya half liter. Imagine that lady had 6 children. Na mume wake alikuwa anakunywa. Yeye alienda akapimwa akapatikana ako na HIV. Aliletewa na mume wake. Akawa ni mgonjwa. Lakini alipokuja church yetu akaambia pastor, assignment yangu ni kulete soda. Akalete soda. Akaita watoto wake mkutano. Akawaambia, hii soda hakuna siku itakosa kupelekewa mchungaji. Hata wakati hatuna maziwa. Huyo mama alikuwa anasema kuna wakati walikuwa nakunywa turungi, lazima alete nini? Soda. Akaambia watoto wake, hii soda tunapelekea mchungaji, tumeiita school fees. Si soda tu, tunafanya assignment with a revelation na ufunuo. Akasema hii tumeita nini? School fees. Na mama akaendelea, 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 akalete, akalete, akalete. Huyo mama tu alikuwa tu yani ako chini, lakini hata mimi anakoroga imani yangu, kumbe kunaweza kuwa na mmoja. Akakuja kwangu akaona kwangu kuna vitambaa zimeraruka, akaniambia, mama mchungaji ni nini sasa? Huku ni kwa mchungaji. Tununue vitambaa. Akasema nimeenda na nimeona ni ngiri moja. Utoe 500 na mimi nitoe 500. Akakoroga mimi mpaka mimi akaniondolea umaskini. So siku moja huyo mume wake akaaga. Alipoaga kwao alikuwa ameoleka Nyeri. So ikabidi waende. Sasa wangekaa Nairobi, wakaenda Nyeri. Tukaenda. Sisi tukaenda watu wa kanisa. Let me tell you, hey, Mungu anajua kuinua watu wanaomtumikia. Unajua what happened? Baada ya mazishi watu wakaongea. Imagine watu walikuwa wanainuka, wakasema, alikuwa anaitwa Sala. Sala, mimi nimechukua Emmanuel, watoto wake, nitamsomesha mpaka mahali atataka. Huyo ni wa kwanza. Wa pili anasema, ni mimi nimechukua Duta, nitamsomesha mpaka mahali atapata. Kwa mazishi watoto wake walipata sponsors watatu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya soda ya half liter. Haya, sio hivyo tu. Sio hivyo tu. Mwingine akasimama akasema, huyu mama hakuwa amejengewa, nitamjengea nyumba ya rumu 3. Akajengewa. Sasa alikuwa ananipigia simu baadaye ananiambia ni mpaka iko cemented na nimewekewa huku, sinaitangwa aje? Hizi zinafanya kusikue na baridi. Hizi zinakaa kama cardboards. Akawekewa. Sio hivyo tu. Sema amen. Sio hivyo tu. Akarudi akaenda hospitalini, akapimwa, akaonekana Mungu amemponya. Akasema sijaamini, naenda hospitali nyingine. Alienda hospitali 5. Ikaprove ako positive. Kuserve God. Yani alifrustrate maadui. Mungu alifrustrate maadui. First born na second born walipatanga 350 marks, wakachukuliwa na Equity. Sinajua wanachukuliangwa. Yani in short, watoto wake walisomeshwa na soda ya half liter. Don't joke around with your assignment. Nataka kutoka sasa Uangalie ni nini unafaa kufanya hapa na usitolewe na mtu. Kuna mama alimfesa akamwambia, ulitupata hapa na utatuacha hapa. Hapa sisi ndio kusema. Mama mmoja tu wa church yetu aliambia huyo mama kumvunja moyo, umetupata hapa na utatuacha hapa. Naye akamwambia, mtaniacha hapa, nimewapata lakini mtaniacha hapa. Akasimama. Na ni kweli huyu alimwambia hivyo, alikufa. Nani aliacha mwingine? Hatufurahii kifo. Lakini wakati Mungu ametuita kwa assignment, tukue very serious. Na ya mwisho kabisa, your assignment will save many people. Assignment yako itaokoa watu wengi sana. Si huyo mama aliokoa. Haya, sasa nimemaliza na ninalete ushuhuda wa mwisho. Haleluya. Mimi nimekuwa na watu ambao walikuwa wanafanya assignment. Mmoja, hata hawa tuko na wao hapa wanaweza wakasema. Huyo alikuja akasema ile assignment imenileta hapa KAG Jetview ni kununuanga tu kitambaa ya mchungaji ya kujipangusa jasho. Akakuwa analeta vitambaa mbili, kila mtu mama mchungaji na mchungaji yake. Akaambia Mungu, nikipangusa jasho hivi, Mungu awe anatoa mashinda zangu hivyo. Kila Sunday akalete. Bwana aliondoa mashida zake hivyo. Na saa hii amebarikiwa. Amen. So ninataka kutia mtu moyo. Nikwambie ya kwamba unaishi kwa assignment. Na kama hujaijua, ambia Mungu nisaidie nielewe. Kama ni kuimba, ambia Mungu nisaidie nielewe. Nafaa kuimba mpaka wapi? Kama ni kuosha church, nisaidie nielewe. Amen. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nivyo. Tunapoimba huo wimbo, nataka tu nikupe tu dakika moja. Uambie Mungu, nisaidie nielewe my assignment. Na kama umeelewa, ambia Mungu, nisaidie niwe na nguvu. Nijaze na nguvu zako Roho wa Bwana, nikapata kufanya hii assignment vyenye Mungu ulikusudia nifanye. Maana siku ya leo nimegundua assignment ama kusudi langu liko na baraka zangu, liko na uponyaji wangu, liko na uponyaji wa ndoa yangu, liko na uponyaji wa familia yangu, na hata wa mwili wangu, na hata wa kazi yangu, katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunapoenda kumwabudu Bwana na huo wimbo, ninataka tu nikupatie tu dakika moja. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo makubwa ambayo wanadamu hawezi akafanya. Mungu anaweza akakuinua na akubariki na fedha. Ile assignment unataka kufanya na pesa, Mungu ataweka mikononi mwako. So unapoambia Mungu hivyo na unapojisarenda kwa Mungu, mwambie Mungu nimejua na siku labda hapo mbele sikujua, lakini sasa nimeelewa. Niko hapa for an assignment. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Unaweza Asante kwa sababu umenena nasi kuhusu Bwana assignment ile ambayo umetupatia katika jina la Yesu.